Ladies and gentlemen, generals, they don't just die. But General Ogolla Francis Omondi has died. And he has died through what we call a aeroplane crash. Nimejaribu kuangalia tangia taifa hili letu la Kenya lilipoweza kujinyakulia uhuru, iwapo kuna jenerali ambaye ameweza kufariki akiwa kazini. Nimeweza kupata kwamba Jenerali Francis Omondi Ogolla ndiye wa kwanza kabisa kuwahi kufariki akiwa kazini. Kisa cha kile ambacho kiliweza kusababisha ndege iliyokuwa imembeba General Francis Omondi Ogolla kulipuka hakijaweza kuelezwa wazi, lakini gazeti la The Standard wanatueleza kwamba kulingana na serikali, wanasema kwamba kusafiri kwingi kwa lile ndege ambalo lilikuwa limembeba General Francis Omondi Ogolla pamoja na wale rubani wake kuweza kufanya kazi kwa muda mwingi ndiko kuliweza kusababisha ndege lile ambalo lilikuwa limembeba Francis Ogolla pamoja na KDF wengine kuweza kuanguka kisha wakafariki. Kwa sababu tunaambiwa hivi, The Standard, military officials attribute these incidents to the service ability concerns and pilot fatigue. A top official in the Ministry of Defense pointed to the Kenya Kwanza administration, frequent cabinet meetings, and the top officials' desire to travel to various locations are reasons for military pilots flying longer hours. So wameanza kutuambia hivi, kusafiri kwingi kwa ndege lile la kijeshi ambalo lilikuwa linatumiwa sana sana na mawaziri na kufanya kazi kwa muda mrefu kwa wale marubani ambao walikuwa kwa lile ndege, wanasema kwamba ndicho chanzo ambacho kiliweza kusababisha ajali ile kuweza kutokea. According to me, I don't think so. But kuna ujumbe muhimu ambao umeweza kutolewa kwenye mitandao ya kijamii na wengi wameweza kunitumia kwenye inbox wakiniambia, Mr. Eagle 8, have you seen this? Please speak about it. Kuna Mkenya ambaye anajiita kwamba yeye ni Kipkalia Kones kwenye mtandao wa Twitter, anajiita vile vile Collins Bay. Ameweza kuachia ujumbe ambao uko na maneno mazito kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea mpaka General Francis Ogolla akaweza kufariki, na kuomba tuweze kupitia posti hii kwa sababu iko na ujumbe mzito ndani, hata wewe utaenda kuushangaa. Kipkalia Kones akaweza kuposti hivi: General Ogolla's PA is a Major General David Kipkemboi Keter. My first instinct was to check if he was accompanying the boss. You see, a full general does not travel with a delegation where the next rank is less than Major General, because his own assistants are major generals. According to Kipkalia Kones, anatuambia kwamba General Francis Ogolla ili aweze kutembea akiwa fully, lazima aweze kutembea na PA, personal assistant wake, na personal assistant wake anaitwa Major General David Kipkemboi Keter. Lakini ukiweza kuangalia kwa ile list ya watu ambao waliweza kufariki, wale ambao waliweza kumuaccompany General Francis Ogolla, the second rank from General Francis Ogolla was Brigadier Swale, who died. Meaning, in that in that accident, because according to the ranks of a military, we have general, we have lieutenant general, and then major general. There was no major general, and that major general was supposed to be David Kipkemboi Keter, the personal assistant of General Francis Omondi Ogolla. Kuna swala nyeti hapa. Yaani Francis Ogolla hajawahi tembea bila personal assistant ambaye ni Major General David Kipkemboi Keter. Na according to the ranks nimekuambia kwamba kuna general, kuna lieutenant general and then kuna major. Ukiweza kuangalia hapa, the list was just Brigadier Swale. Kuna kisungumkuti hapo. Bwana Kipkalya Kones akaendelea hivi, besides that, generals don't die in chopper crash. Because of what? The intelligence mechanical support and the logistical preparations that goes into the CDF's travel is similar to the president's. The finest aircrafts, the latest instruments, up to the date weather reports, and the real-time grounds sea trips accompany the CDF's travel. If you accept that the CDF, who is also the finest fighter pilot in the history of the Kenyan military, can just crash from the sky in a chopper, you will accept that even the president can. Unajua huyu Kipkalya anatuambia hivi, mpenzi mtazamaji, sikiliza hapa. Anatuambia kwamba majenerali hawajawahi fariki kupitia kwa ndege, because ili uweze kuteuliwa kama general, wa hapa nchini lazima uwe umetrain kwa mambo mengine kama vile kuwa pilot na uwe the finest pilot. Lakini General Ogolla ameweza kufariki. Bwana Kipkalya anazidi kutueleza kwamba the intelligence, mechanical support and the logistical preparation that goes into the CDF's travel is similar to the president's. Unajua General Ogolla alikuwa ni kama president wa KDF, na usalama wa president wa KDF ambaye ni Ogolla unafaa kukua ni usalama kama ule wa president. That is the fact. Hiyo ndio kulingana na constitution. Unaona ile preparation ambayo ndege ya president inafanyiwa kipindi ambapo anaondoka, kuweza kucheki iwapo kila kitu kiko sawa. Wanapima weather, wanapima ground mahala ambapo anaenda, wanahakikisha kila kitu kwamba kiko sawa. Hiyo ndio ile information, intelligence information ambayo inafaa kukua kwa ndege la general. Unasikia mpenzi mtazamaji? Alafu Kipkalya anatuambia hivi, mbona mtu ambaye ni pilot, the finest, yani mtu ambaye anajua kila kitu kuhusiana na kupeperusha ndege, General Francis Ogolla akaweza kufariki. Akatuambia kwamba iwapo tunaweza tukaamini kwamba ndege la General Francis Ogolla mwenye ameweza kusomea mpaka urubani wa kuendesha ndege, na yeye ndiye mtu ambaye ni mzuri kabisa kwa kuweza kuendesha ndege na anaweza kapigana kwenye vita. Iwapo tunaweza tukaamini kwamba ndege lake linaweza likaanguka hivi hivi akafariki bila ya serikali kujua, hivyo basi hata ndege la rais huenda likaanguka. Na nielewa mpenzi mtazamaji, huyo ama hayo ni kulingana naye Bwana Kipkalya. Kipkalya akaendelea hivi, meanwhile all former generals except General Mulinge are alive and healthy. Mohamed, Tonje, Kibwana, Kianga, Karangi, Mwatete and Kibochi live well and healthy lives.
No Kenyan general has ever died in office and only one has died after retirement. It is very difficult for those folks to die. Yet many of them in combat have encountered close calls and lived to tell the tale. Generals don't just die. Huyu anatuambia kwamba unaona, kwa wale wote ambao wamewahi hudumu kama majenerali hawajawahi kufariki except mmoja peke yake mwenye alikuwa anaitwa General Mulinge, na aliweza kufariki akiwa amestaafu kutoka kwa kazi yake. Wengine wote wako salama. Na nielewa mtazamaji wangu, Anatuambia kwamba ni vigumu tena zaidi kwa jenerali kufariki because jenerali huwa yuko na intelligence service ambayo inampigia simu inamwambia kwamba usipande ile ndege, usiende mahali kwingine, pale mahali ambapo unaenda sio kuzuri, because tunaambiwa kwamba and only one has died after retirement. It is very difficult for those folks to die, yet many of them in combat have encountered close calls. Wengine wamekuwa wakiambiwa kwamba usipande hii ndege, panda ile ndege lingine. Lakini anauliza ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha General Francis Omondi Ogolla kuweza kufariki kipindi ambapo General Francis ni mtu ambaye yuko na intelligence service kama ya president, ni mtu ambaye ndege lake linafaa kufanyiwa service kama la president, ni mtu ambaye anafaa kupeperushwa na pilot ambaye anafaa kulingana na pilot wa the president. Kuna kisungumkuti hapo. Bwana Kipkalya akaendelea hivi, except the Luo who broke the tribal glass ceiling and made people very uncomfortable. Anasema kwamba majenerali wengine wote hawajawahi fariki wakiwa kwa kazi except the Luo man who broke the tribal glass ceiling and made people uncomfortable. Anasema kwamba kulingana na yeye, General Francis Ogolla aliweza kufanya wengi wakakuwa uncomfortable. Kumbuka kwamba wengine waliweza kutueleza kwamba General Francis Omondi Ogolla alienda Bomas akitaka kubadilisha matokeo ya kiti cha urais. General Francis Ogolla bla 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 bla. Wengine kama vile Aden Duale wamewahi tuambia kwamba President Ruto is going to deal with that one general, mwenye aliweza kuenda Bomas kutaka kuhitilafiana na uchaguzi na ushindi wake William Ruto. Mwaka hujaweza kuisha na General Francis Omondi Ogolla ameweza kufariki. What will hinder you from thinking what I'm thinking, from what I've seen and observed from Aden Duale's remarks? Generals don't just die. Wakenya wengi wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu mtu ambaye anaitwa Francis Ogolla ambaye ameweza kufariki. Unanielewa? Kuna Mkenya ambaye anaitwa Adele akaja kwenye mitandao ya kijamii. Nani anakumbuka Jacob Juma? Jacob Juma kabla hajaweza kufariki 2016 aliweza kutoa machapisho kwenye mitandao ya kijamii makali tena zaidi. Na Jacob Juma alikuwa anamtuhumu mtu mmoja serikalini mwenye ameweza kushikilia uongozi mkubwa kwamba iwapo ataweza kuingia serikalini wengi watalia. Adele akaja ka screenshot chapisho lake Jacob Juma. Hii Kenya mambo ni mengi. Alafu Jacob Juma alikuwa amesema hivi: the assassin's tactic is familiar script. They first demonize your name to sway public opinions against you. Then they pronounce and kill, they pounce and kill you. Hey bwana Jacob Juma bwana, Ni kitu gani ambacho alikuwa anafikiria kusema hivi? Kwa sababu alisema kwamba the assassins tactic is familiar script. They first demonize your name to sway public opinion against you, then they pounce and kill you. Nikijaribu kurelate, Jacob Juma alikuwa amesema kwamba watu ambao wanakuua huwa wako familia na wewe na huwa wanapanga. Kitu cha kwanza ambacho wanafanya ni kuweza kukuchafulia jina. Jinsi ambavyo ulisikia wakichafua jina kwamba Francis Ogolla alikuwa ameenda upande wa Bomas of Kenya kutaka kubadilisha matokeo ya kiti cha urais ili kuweza, yani they first demonize your name to sway public opinion against you. Waliweza kuchafua jina la Francis Ogolla wakitaka kupata majibu kutoka kwa Wakenya. Wakenya wengi wakawaambia kwamba Ogolla alikuwa kwenye duty, Ogolla alikuwa kwenye kazi yake. Then they pounce and kill you. Hatujui ni kitu gani ambacho kimeweza kumuua Bwana Francis Omondi Ogolla. Hicho bado kinazidi kusalia kitendawili, but Kipkalya ameweza kutoa chapisho ambalo nimeweza kukusomea hapo akiuliza hivi: PA personal assistant wake General Francis Omondi Ogolla ambaye ni Major General Dave Kipkemboi Keter alikuwa wapi? Mbona hakuweza kumfuata bosi wake kuelekea kwa mission ambaye alikuwa ameelekea upande wa Elgeyo Marakwet kuweza kuleta utulivu pale? What kind of mission is this that General Francis Omondi Ogolla was given without his PA, personal assistant, Bwana Major General David Kipkemboi Keter? Your guess is good as my guess. Tupatane kwa kanda ijayo. Bado Wakenya wanazidi kuomboleza kifo chake Francis Ogolla. Kwenye mitandao ya kijamii mambo yanazidi kuwaka. Viongozi wa serikali wanazidi kujibizana na viongozi wa upinzani. Nitakuletea habari.